Wa Manara TV, kile ambacho unakiona mbele yako ni mashabiki wa Yanga wakiwa wanamshangilia Bugatti Haji Manara. Hakika ni kipenzi cha watu, kipenzi cha wanayanga, na kama unavyoona mashabiki wamemisi kweli kweli Haji Manara. Yes, wamemisi sana mtu wao, pengine wanatamani kuona akiendelea kujitokeza uwanjani mara kwa mara. Ni Haji Manara akiwa anatoka katika dimba la KMC hapa, na Yanga akiwa inafanya vizuri katika mechi ya ligi kuu. Na Haji, ungezungumza kidogo hapa, watu wanakusikiliza.
Nimefurahi kuja kuona timu yangu na good performance. First half tulikuwa tuko better, lakini bahati nzuri tumepata na goli lingine second half. Ligi bado ngumu, lakini nimefurahi kuona tunacheza vizuri na nimeona jitihada zinazofanywa na wachezaji. Kusema kweli tunashukuru na tumefurahi, na hii ni kuwapa salamu wanayanga kuelekea sikukuu ya Noel.
Bahati yako bado ipo katika mpira, maana umekuja Yanga inaongoza goli 4 kabla hujaondoka.
Yeah, it's not about bahati tu, lakini ni pamoja na jinsi wachezaji wenyewe wanavyoonyesha kujituma. Kwa hiyo nafurahi kuona wachezaji, unaona wanataka points 3. Tulipoteza poteza hapa katikati, lakini sasa umeona comeback yetu ni nzuri, na sio tu tunashinda, lakini tunatakiwa tucheze vizuri. Unajua haitoshi kushinda peke yake, inatosha na kucheza vizuri ili kuwafurahisha washabiki. Hawa watu wanakuja wanalipa kiingilio, wanatoka mbali, kwa hiyo ni vizuri. Sijui cha tano hicho au vipi?
Lakini kama kilikuwa kimepungua kwa Yanga, lakini imeanza kurudi, unawaambiaje wanachama na mashabiki wa Yanga wote kwa ujumla?
Katika mpira huwezi kuwa na performance ile ile wakati wote. Lazima tujue mpira kuna wakati unapanda na kushuka, unapanda na kushuka. Wakati mwingine unapanda kwa muda mrefu, una maintain kwa muda mrefu, lakini kuna wakati unashuka tu. Umeona Man City na timu zote duniani wakati fulani zinakuwa juu, kuna chini. Kwa hiyo washabiki lazima waelewe ndio mfumo wa mipira ilivyo duniani na club zetu hizi. Kwa hiyo tukifanya vizuri tushukuru, tukikosea tuombe Mungu, lakini tukumbushane wajibu wetu. That's it. Hatuwezi kuwa juu siku zote. Hakuna timu ya aina hiyo wala mpira wa aina hiyo.
Mtani anakuja, mtani anakuja.
Mtani ni nani?
Simba Sports.
Sasa mimi nazungumzia Young Africans. Hao ni uso, wakija wasije, sisi ubingwa utauchukua. Mimi niliahidi na ahadi yangu itasimama mpaka 2030 ndio tutaanza kugawana mbawa, lakini kwa sasa hivi haijalishi mtani au wa kunyumba yoyote, ni ahadi. Ahadi itatimia mpaka 2030 insha Allah.
Haji, Prince Dube mechi ya pili mfululizo kwenye ligi anatupia. Neno lako kwa wale waliokuwa wanamsema vibaya ni lipi?
Ni watu ambao hawajui football. Najua sio kwamba kila mtu anazungumza anapata audience kwenye radio au kwenye nani anajua football. Prince hakuanza vizuri, lakini sio na hii nairudia rudia, shida hamrudii clip zangu za nyuma. Sio mchezaji kila anayesajiliwa basi akianza tu anaanza vizuri. Wakati mwingine anakwenda anacheza vizuri, wakati mwingine anacheza anaanza vibaya. Kwa hiyo Prince hakuanza vizuri, lakini atakwenda kufanya vizuri zaidi ya hicho tunachokiona.
Ili gari lako. Ila prison. Ili lako ili.
Naam.
Angalia nyuma.
Kocha mpya Young Africans tangu aje Ramovic. Kwa wakati anakuja Ramovic kidogo kama ilikuwa imetetereka wakati ya Gamondi. Ujio wa kocha mpya mpaka sasa hivi umeona Yanga imeanza kubadilika.
Speed. Wanakimbia sana sasa hivi. Nadhani ndio maana kocha alikuwa anazungumzia fitness. Wachezaji wa Yanga unaona wanakimbia muda wote, ambao hiyo nzuri sana hasa tunapokwenda kwenye international competition. Huyu jamaa anasema nini kwani? Eti anasema nini?
Mwache tuendelee.
Sema eneo la gari yao.
Gari yao. Tunatoa safe, ndugu zangu hao wana habari.
Bwana tafuta gari la Yanga ujue, iba kisenye gari letu ujue.
Sasa mbona kwa hiyo ukiwa gari yenu?
Runga basi.
Wewe huwezi kutoa amri hiyo. Wewe nani katika nchi? Kwa sababu uko magereza. Unaweza ukaamini kwa maombi ukatoa amri hiyo? Yaani kwa sababu wewe ni afisa magereza kweli? Yaani kwa hiyo gari inahusiana nini na interview yangu? Kwa hiyo ukishakuwa afisa magereza unaweza ukatoa amri kwa kila mtu. Unadhani kuna mfungwa hapa? Wewe sikiliza, watolee amri wafungwa wenzio, sio mimi, sawa?
Wala hawa huwezi kuwatolea amri. Gari lenu linahusika vipi na interview yao? Hawa wanaweza wakawatolea amri. Wewe sikiza kwamba huwezi kutoa amri tena, nilikuwa sitaki kuondoka. Haya, ngoja tufanye interview. Mimi nazipenda hizo shari. Haya, leta askari wenzio. Eh? Uzi huyo. Utakutisha mimi, utanitisha mimi wewe. Kisa askari magereza.
Na Haji akiwa anamaliza hivyo interview yake na anaondoka katika dimba la KMC hapa Mwenge, Yanga ikiwa anaongoza hivyo, na amezungumza mengi kweli, na tuseme kwamba endelea kuitazama Manara TV. Haji ameshamaliza hivyo na ameshaingia kwenye gari, tuendelee kufuatilia. Kumbuka Yanga bado mchezo unaendelea akiwa anaongoza goli 4-0. Jina langu David Felician D7 Mzee wa Zengwe, na hii.